Ladies and gentlemen, welcome to the Alphas 001. So kuna hii story fulani ya NTSA kuban graffiti.
Now, NTSA has ordered all public service vehicles with graffiti and tint on the windows of the vehicles to remove them immediately or risk vehicle impoundment, suspension, and revocation of the operator's license, including withdrawal of access to the NTSA service portal. Through a public notice, all the public transport operators, motor vehicle owners, and the public service drivers are required to display the name of the SACCO under which the vehicle operates.
Wajua Kenya, culture tunaweza jivunia nayo fiti ni hiyo graffiti. Matatu culture. Unaona? So matatu culture dunia mzima. Dunia mzima, chukua Jamaica, chukua USA, chukua Afrika mzima, chukua Asia. Hakuna matatu culture inafikia Kenya. Kenya ndo top, Kenya ndo number one. Unaona? So shit kama hii ikikuwa banned na ni culture, already jina ni matatu culture. Culture ni kitu inafaa tuna embrace. Unaona? Culture ni kitu tuna mold, hiyo ndo tourist attraction. So tukiban culture kutaenda aje? Unaona vitu kama hizo haifai. Juu sasa mbona graffiti waziban kwa vehicles? A good reason ni kama gani? Unaona ama graffiti huwa zina cause accidents. Like maybe hiyo gari ya mbele kama iko graffited, dere mwenye anaiona atamedi nayo. Haiwezi mti yangu. Si ma billboards pia zinakuaga na ziko na ma pictures, ziko na ma video. Mbona dere asimedi na ma billboards? So inamaanisha tu serikali iko na watu wenye ni mafala, unaona? Serikali iko na watu ni mafala, badala wafikirie vitu za maana. Sasa mbona uban graffiti na kuna mavitu Kenya zinaendelea zenye hata they are terrible. Kuna magari zenye ziko in bad conditions, hazina license, hazina nini nini, hizo ziko, wewe unaenda unaban matatu culture. Our government is very pathetic. Unaona, yani wana focus kwa zile vitu fulani zenye ni ndogo ndogo, wanaacha zile vitu kubwa. Vitu kubwa kama abduction, vitu kubwa kama killings, hizo wanaziacha. Wana focus kwa ati NTSA bans graffiti in vehicles. Na ni culture. Hiyo graffiti tu, hiyo culture yenyewe kwanza, si unajua zinakuwa na sherehe zake. So that culture alone inalipa tax. Niko sure ina raise tax fulani ngori sana. Juu kuna msee mwenye ana print, kuna mwenye hiyo gari, kuna mwenye nini nini. Unaona, kuna broker. So ndo hiyo culture ikue already ina raise revenue kubwa. Alafu tena ule kijana wa Ruto, sijui anaitwaga George. Yeye pia ako part of matatu culture. So najua hiyo story haitaenda mbali juu ya huyo George, pia yako na hiyo nganya yake fulani. Unaona? But sasa inafaa tukue serious sasa, vitu zenye kama serikali inafaa iangalie. Tuangalie, tutafute ule mtu wa Kware dump site. Mtu alipotea aje jela, hajaipatikana hadi leo. Na mmeclaim aliua 30 women or 40. Hadi leo hajaipatikana, why? Inafaa kwanza nini isimame, inaitwaje? Serikali isimame, yani function zote zisimame. Watafute huyo mtu wamshike, ndo tuamini. Ndo tuamini ni juu hata mimi najua si yeye, mtu aliua watu ni serikali. Unaona, walikuwa wanaua watu wale majenzi walikuwa wanaandamana. Juu wengine walikuwa na Colgate. Sasa huyo boys alitoa wapi Colgate? Huyo boys peke yake mmoja angebeba watu hadi hapo dump site aje na watu hawakumuona akibeba. Hajaishikwa hata siku moja, hakuna CCTV ile inaonyesha anything. Mtu wa kuuza ma sim card ndio inakuwa oh. Serial killer anakuwa aje na simu mingi mbaya mbaya. Serial killer angekuwa na simu kama ni mingi, ni simu zenye Zina make sense. Si ati simu zenye hazifanyi sijui nini, malaini mingi. Ule msee alikuwa anauza line. Ule Collins sijui alikuwa anauza line. Wakamchukua wakasema sasa wewe, unaona. So serikali imeacha hiyo, inaangalia graffiti. Yaani serikali inakaa tu hivi chini inaona, hey, hii graffiti ni mzuri sana, hii tuitoe. Unaona? Kuna mavitu zinaendelea, kuna mavitu mingi. Yaani kazi ni ku welcome ule jamaa anaitwa nani, ule mjinga mwenye alisema Burkina Faso sijui is a terrorist nini nini nini. Huyo mzungu. Kazi ni ku welcome wajinga kama hao, wauaji kama hao, than kufanya mambo inahitajika. Unaona? So hapo kwa NTSA mmefeli, hapo mmeanguka mbaya sana. Hiyo matatu culture, hakuna venye matatu culture inaweza toka juu. The culture ni hiyo graffiti. Culture si ati kuendesha gari mbio ama kufanya nini, si safari rally. Culture ni hiyo graffiti yenyewe. Unaona? Ama ni vile unajua hii kitu pia iko alarming. Huyo mzungu mlimu welcome, jina yake nimesahau, alisema ako against Burkina Faso huyo mzungu. In fact alitumwaga hadi wanakuwa one of the people wenye wanataka kuassassinate the Burkina Faso president. Matatu culture, magari mingi sana zimepaintiwa hiyo rangi ya, zimepaintiwa sura ya Ibrahim Traore, huyo mtu wale watu wanataka kuassassinate. The person alikuwa hosted hapa Kenya one day, then the next day matatu culture inakuwa banned. So what does that tell you? Hii inaweza kuwa siasa kubwa sana. Unaona, of which culture ni kitu inafaa tu embrace. Mbona watu wengine wa embrace culture zao, then sisi tujifanye tuna ban? Unaona? Si haifai tu ban, inafaa tuna embrace our culture. Let our culture pay us. Basi ongeza tax kwa hiyo nini, kwa hiyo culture than ati kuiban. Unaona? Ni kama tu ile story ya zile magari za shule zipaintiwe yellow. So hizi za saa hii zipaintiwe gani sasa? Ukitoa magrafiti. Unaona, mtu anataka gari yake ikuwe designer. Kunini hiyo designer si ati serikali ina offer free, hapana. Ni msee ataingia kwa mfuko yake aweke hiyo designer, hiyo graffiti yenye anadai. Ingekuwaga ati serikali ndo ina offer hizi vitu free, bas hapo naye unaweza ban. Lakini ni mfuko ya msee, hiyo gari si ya serikali kwanza. Hiyo gari tena ni msee alibuy na pesa yake. Hiyo graffiti ni msee anaweka na doo yake. Hiyo matatu culture ni watu wanazifund na pesa zao, si serikali.